Na msijali mambo ya Matiang'i, hakuna penye Matiang'i anaenda. Nilikuwa hapa Tinderet 3 years ago, nikasema Matiang'i hata akiomba cattle dip chairman hawezi pata. Kwanza kabla hajaomba rais atuambie watoto mili yao ilipatikana River Yala, vijana wengi. Nani alikuwa anatupa hawa akiwa minister wa interior? Wakati vijana walipatikana Tsavo, nani alikuwa anatupa hawa? Hata mimi mwenyewe alifanya political persecution. Huyo jamaa alikuwa ananishika every Friday. Mpaka ukienda sel yote ya Kenya iko jina yangu Cherargei Wazia, kuanzia Kisumu, Eldoret, Milimani mpaka huko mpaka Bungoma. Ay, hata mimi nilikuwa mtu ya mtoto, mtu ya mtoto ya mtu bwana. So lazima ajibu hiyo maswali kwanza kabla hajaomba ile anataka. Na sisi hatuna shida, watu wote waombe kiti vile wanataka, lakini waheshimu raia na waambie raia wakati walikuwa kiti walifanya nini na sera yao ni nini. Hata wakiandika magazeti na nini hatuwezi kubali. Mimi nataka niseme tu nikimalizia kwa lugha ya Kiswahili. Mimi nataka nirudie hivi. Niliona watu wengi wakinipigia kelele wakati nilisema Rais William Ruto atakuwa re-elected for second term unopposed. Mimi nataka nirudie, hakuna rais Kenya hii amewahi enda one term hata mpaka Yesu arudi. Mzee Kenyatta alienda two term, Moi akaenda yake, Kibaki akaenda yake, Uhuru akaenda yake, William Ruto lazima aende yake 10, 2032, na kuna ile bili yangu ijakaa mbali. Ikiwezekana naweza rudisha hiyo 14 years aendelee na kazi. Si ni namna hiyo? Hao wakicheza cheza wasipojipanga si ataendelea tu. Ama msini rais atakuja second term. Si tutapatia second term? 10 bila break. KBB. Na tunajua rais amefanya kazi mzuri. Hasa sisi wakulima tunashukuru kwa fertilizer. Tunashukuru kwa mambo mingi ambayo rais amefanya. Hata tunapoongea vijana walikuwa wanalipa 100 shillings kuchukua ID. Lakini rais aliondoa hiyo. Tunataka maendeleo iende mbele, ndio tunasema Rais William Ruto 10 bila break. Si ni namna hiyo? Wangapi wanasema Rais William Ruto ni 10 bila break? Nione, nione. Wale wa mtandao waone, waache kunipigia kelele. Wangapi wanasema Ruto ya mwisho? Na atakuja tu Tinderet, atatembea siku ile ile ami itakuwa tayari afungue tuende mbele, si ndio? Akinyokoro atatembea nyumbani.